Wakenya mpo? Wakenya mpo? Mambo vipi? Muko ngangari? Ngangari kinoma? Hebu weka mkono juu. Nikikupa chama unanipa NASA. Twende kazi wa namna hii na namna hii. Si unajua Wiper? Nipe Wiper. Unanipa NASA. Usinichanganye bwana, angalia. Wiper. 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 ODM. ODM. Ford Kenya. Ford Kenya. ANC. ANC. Mashinani. Raila. Kalonzo. Weta. Mudavadi. Isaac Ruto. Kidero. Joho. Nairobi. Kenya. Asanteni. Asanteni. Leo dunia nzima inaangazia macho yao Uhuru Park. Mara nyingi tumewahi kurudi hapa uwanja huu wa kihistoria wa Uhuru Park, lakini leo Uhuru Park inanukia mabadiliko. Kenya inanukia mabadiliko. Kenya iko tayari kwa mabadiliko. Safari hii Wakenya wameamua hakutakuwa na wizi wa kura. Kwa hivyo, Wakenya wenzangu, leo hii nimekuja hapa kwa kanuni za bunge tarehe 27 Aprili, wakati ndugu Raila aliteuliwa kirasmi kama mgombea ama mbeba bendera ya NASA. Tulikuwa hapa. I propose the question that the Honorable Raila Amolo Odinga be the fifth president of the Republic of Kenya. Leo hii, we have come to put the question. Remember the 27th, we proposed the question. Today, we are putting the question, ndio tunasema the grand final. At the end of my speech, kabla ya kumwalika ndugu Raila, I will put the question. Na alafu majibu ni Jumanne. Kila mtu anaenda kwa kura, kila mtu, yule yuko mzima, yule hajiwezi, yule ako na shida, 99.9% wapige kura yao. 99.9%. Tuna hakika wakati tulisema 15 million strong, tukaenda Rift Valley, wenzetu wa Rift Valley wakatuhakikisha the rift has shifted kutoka Kajiado County, Narok County, Bomet County, Samburu County, Kericho County, Nandi County, Uasin Gishu, Trans Nzoia, Turkana, the rift has shifted. The rift has shifted. Safari hii, Mount Kenya imelie low, iangalie the rest of the country, vile Wakenya wanataka mabadiliko. Wakenya wamesema wamepewa na njaa, na haya yanakuwa mabadiliko ya unga. Sema unga, Sema unga. Jubilee wanapelekwa nyumbani na unga. Kwa hivyo waliposema wao wanakula nyama watu wachache na halaiki ya wananchi wanameza mate, leo tumekuja kuwanyang'anya hiyo nyama, alafu tupatie wananchi. Wakenya hoye! Wakenya hoye! Wangapi wanaamini kwamba mabadiliko haya ya unga yatakuwa ya amani tarehe 8 kwa amani? Na hivi basi, naomba munisikilize, naomba Wakenya munisikilize. We are tired. We have been holding this nation. We love this nation. This is going to be forever a democratic, non-sexist, progressive Kenyan nation. It is going to be an all-inclusive nation. We are going to say no to negative tribalism. Wakenya bila kujali misingi yao kutoka hapa Uhuru Park wameamua tarehe 8 wataenda kupiga kura kwa amani. Kwa hivyo polisi, msijaribu kuja kufanya riot kwa mahali wananchi wanapigia kura zao. Wananchi wa Kenya, the price of an independent, truly independent nation, democratic nation, is that nation that conducts its affairs in a peaceful manner, in an open, this time, in accordance with Constitution 2010, which was inaugurated here. This country is going to have free, fair, credible, predictable election. Kwa hivyo, Chebukati na wewe Chiloba, wewe Chiloba, wewe Chiloba, wewe Chiloba, ukijaribu kuiba kura ya Raila utakuwa umelaaniwa milele. Wakenya, naomba munisikilize. I gave Raila Odinga a chance. My brother Wetangula gave Raila a chance. My brother Moses Mudavadi gave Raila a chance. My brother Isaac Ruto gave Raila a chance. I ask you from Uhuru Park, if you love this nation and if you stand for true change, give my brother Raila Odinga a chance. Basi, leo Wakenya wameona. Jana Jubilee walikuwa hapa hapa hapa. Kwa hivyo leo tumekuja kufagia takataka yote hiyo, matamshi hayo, matusi hayo, uongo huo. We give you, fellow Kenyans, we give you, fellow Kenyans, the opportunity. The nation has suffered. The youth of this nation, in their 12 million plus, are jobless. They are crying for change. The poor in this nation, in accordance with Sustainable Development Goal number 1, adopted by the United Nations General Assembly, The fight against poverty is number one amongst the goals that we elaborate. And therefore my brother Raila atakuja kuongea juu ya elimu ya watu wetu, juu ya elimu ya watoto wetu kutoka nursery mpaka form 4. Atakuja kueleza, ataeleza vile wasichana wetu, kina mama ambao wanajipata wako na watoto hawana mabwana, wengine wamepata mimba, kwamba kutafuta mtoto na mimba kabla ya kukamilisha elimu sio mwisho wa dunia. Wewe mtoto atasomeshwa na wewe utasoma mahali mpaka unaweza kufika. You single mothers, you have hope through NASA. Kwa hivyo yangu leo, huu ni mkutano wangu wa 6 tangu asubuhi, mahali tumepitia na ndugu wetu kutoka Chelewa. Watu wa Kenya wamesema wamechoka na uongo wa Jubilee. But we must now, in all seriousness, speak as clearly as we can from Uhuru Park that Jubilee, you Jubilee, nyinyi Uhuru na Ruto, if you want to be statesmen, kubalini mushindwe Jumanne, na mkishindwa mkubali. Nchi hii wanasema Jubilee ati watatushinda na milioni 3. That is the exact opposite. Tunasema all the international observers, the international media, this nation, Kenya is key to the stability and the growth of the entire African nation. Kenya is not just another country. This country will not anymore tolerate extrajudicial killings. Kumuua Msando, kumuua Msando, kumuua Msando. Waliomuua Msando ni wale wale, wale wale waliomuua Jacob Juma, ni wale wale. Na tunataka Jubilee wajue tunawajua. We want to make it very clear. Please, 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 Bwana Inspector General and your team, spare Kenyans. Kenyans are intelligent. You cannot have state-sponsored terrorism, state-sponsored killing. Alafu mnasingizia wananchi kwamba mnafanya uchunguzi. Uchunguzi wa nini? Mumemuua, mumemuua, mumemuua. NASA hawa, NASA hawa ni wauaji, si wauaji? Ni wauaji, si wauaji?
Wapi nduru ya Uhuru Kenyatta jameni?